Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Ndoto yangu leo inasema Mbarikiwa anaweza akatoka au akatolewa gerezani kwa huruma za Ebed Meleki. Mbarikiwa anaweza akatoka au akatolewa gerezani kwa huruma za Ebed Meleki, yaani mtu ambaye anaweza akawa ana nafasi fulani katika mamlaka au katika ngazi za maamuzi na akawa yuko radhi hata kuhatarisha cheo chake kwa sababu ya kutetea utu wa Mbarikiwa na uhai wake ili asipatwe na madhara zaidi ya yale yaliyompata sasa. Ni wazi kwamba katikati ya watu mlioko katika ngazi mbalimbali za mamlaka serikalini na kwingineko, ni watu ambao kwa namna moja au nyingine mmewahi kuwa mmeguswa labda au mmebarikiwa au mmesaidiwa na kazi za Mbarikiwa kwa vyovyote vile, lakini watu ambao huenda kwa namna moja au nyingine ni matunda ya kazi za Mbarikiwa. Mbarikiwa ni mtu ambaye huenda maneno yake, nyimbo zake, kazi zake ziliimarisha roho zenu, ziliwafanya mjisikie kuendelea mbele na Mungu, na huenda hata sasa akiwa yuko gerezani mnamsikiliza. Ni kwa sababu hiyo basi, katikati yenu anaweza akajitokeza mtu kwenda kumwambia mfalme kwamba mfalme, kule aliko Mbarikiwa atakufa, kwa hiyo naomba nikamtoe, nimrudishe uraiani, aendelee kufanya kazi na utumishi wake kwa Mungu. Kweli kwamba baadhi yenu naweza mkawa mnatumia lugha kwamba hapana, yule yakuwa mtumishi, yule alikuwa anatukana tu mamlaka, lakini mazingira ambayo anapitia Mbarikiwa sasa, mazingira ambayo Yeremia aliyapitia katika Yeremia hii 38. Nikusomee hii Yeremia 38 mstari wa pili au nianzie mstari wa kwanza. Na Shefatia mwana wa Matani na Gedalia mwana wa Pashuri na Yukali mwana wa Shelemia na Pashuri mwana wa Malkiya wakayasikia maneno ambayo Yeremia aliwaambia watu wote kusema, Bwana asema hivi, akae ndani ya mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, bali yeye atakayekwenda kwa Wakaldayo ataishi, naye atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi. Bwana asema hivi, bila shaka mji huu utatiwa katika mikono ya jeshi la mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Ndipo wakuu wakamwambia mfalme, twakuomba mtu huyu auawe, sio aweke jela, auawe. Baadhi ya watu wenda wamesema Mbarikiwa kweli afungwe, anaharibu hali ya nchi. Twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote, kwa kuwaambia maneno kama haya. Maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri, bali shari. We kila siku natabiri tu pigo la Mungu juu ya Tanzania, wewe unaitakia shari nchi yako. Naye mfalme Sedekia akasema, tazama yu mikononi mwenu, maana mfalme siye awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. Basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni amkuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo. Hivi ndivyo au haya ndiyo yaliyompata Mbarikiwa. Leo hii yuko gerezani kwa sababu alionekana kuwa ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine ana Anaongea maneno ambayo ni kama anadhoofisha mikono ya watawala waliobaki. Ni kweli ziko namna kadha wa kadha ambazo sisi tunafahamu wamefungwa kwa sababu ya kuendesha kanisa bila kusajili, lakini ninaamini makanisa ambayo yanaendeshwa bila kusajiliwa yako mengi. Mstari wa 7 maandiko yanasema, basi Ebedimeleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benjamin, Ebedimeleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, E bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtendea Yeremia nabii, ambayo wamemtupa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa. Atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa, kwa kuwa hapana mkate kabisa, hapana mkate kabisa katika mji. Ndipo mfalme akamwamuru Ebedimeleki Mkushi akisema, chukua pamoja nayo watu 30 toka hapa, ukamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. Basi Ebedimeleki akawachukua watu hao pamoja naye, akaingia ndani ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguo zilizotupwa na vitambaa vikuukuu, akamtelemshia Yeremia shimoni kwa kamba. Naye Ebedimeleki Mkushi akamwambia Yeremia, tia nguo hizi zilizotupwa na vitambaa hivi vikuukuu chini ya kamba kwa pani. Naye Yeremia akafanya hivyo. Basi wakamwinua Yeremia kwa kamba hizo, wakamtoa shimoni, naye Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi. Ebedimeleki ambaye alikuwa ni towashi wa mfalme alikuwa radhi kuhatarisha nafasi yake aliyonayo kwa ajili ya kwenda kumwambia mfalme hali ya Yeremia. Alikadhalika, mtu ambaye anaweza akamtoa Mbarikiwa lazima awe ni mtu ambaye atakuwa radhi kuhatarisha nafasi yake aliyonayo, lakini aende akamwambie mfalme kwa habari ya Mbarikiwa kwamba kule aliko atakufa, kule aliko atakufa, hali yake itazidi kuwa mbaya na hatimaye atakufa. Ni kweli kwamba sheria zipo, rufaa zipo, lakini kuitegemea sheria moja kwa moja ni kama tungesema hapa Ebedimeleki angeanza kwenda kumwambia mfalme Yeremia hana kosa. Unamwona Ebedimeleki hakushughulika na makosa Yeremia. Ebedimeleki alishughulika na Yeremia atakufa, atakufa. Mimi naamini ya kwamba Mbarikiwa bado sio mtu mbaya kiwango hicho katika nchi hii, kiwango ambacho watu wote wakawa wanamchukia. Naamini hajafika ubaya wa level hiyo, na ni kwa sababu hiyo ni vyema sana tungefikiri namna ya kuweza kumsaidia, au ni vyema sana tungefikiri namna bora ya kuona au kufanya ili hatimaye Mbarikiwa aweze kuwa huru. Ninaamini watu walioko kwenye nafasi mbalimbali za madaraka wanavipenda vyeo vyao, lakini naamini uhai wa mtu uko juu ya cheo. Pamoja na kukipenda cheo, kuna wakati unatakiwa uwe radhi kukipoteza ili upiganie uhai wa mtu ambaye huenda aliwahi kusaidia au anaweza akawa msaada. Bila uwepo wa Ebedimeleki, tuamini kwa sehemu kubwa kwamba hali ya Mbarikiwa inaweza ikawa inaendelea kuwa mbaya na huenda mwisho wake unaweza ukawa ni mbaya. Simaanishi kwamba mwisho mbaya kwa maana kwamba labda anaweza akamwacha Mungu, lakini ikiwa wewe unaona kwamba kwa maneno yake aliyeweza kawa na kuimarisha, basi ujue hautapata tena nafasi hiyo au muda huo au fursa hiyo, kwa sababu kama akiondoka katika mwili huu au katika maisha haya, basi tunakuwa tumeshampoteza na hatutakuwa naye tena katika mwili au katika maisha haya. Nitumie tu lugha hiyo, Mbarikiwa anaweza akatoka kwa huruma za Ebedi-Meleki, yaani mtu aliyeradhi Kuhatarisha cheo chake, nafasi yake, hadhi yake, ili tu amtetee Mbarikiwa atoke. Neema na baraka za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.